TripleMedia leo bwana, niko huku pande za Tabata, nimekuja kumtembelea DULLVANY kama unavyoweza kuona hapa, na nitapiga naye story mbili tatu na kila kitu kitakuwa kinaenda kama kilivyopangwa. Lakini bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuwezesha wewe kupata vitu used. Ikiwa unataka kuuza ama kununua, unaweza ukacheki nao kwa nambari zao za simu ambazo zina drop hapo kwenye screen yako. Mambo vipi Dully?
Poa sana.
Umependeza.
Da, asante sana. Mimi najua niko kawaida tu.
Unaona?
Yeah.
Maana new style ya hair hii.
Yeah, new style.
Hii nywele yako nani anakushauri wewe unaweka hivi?
Ah, hii bwana kuna mwanangu anaitwa Mario.
Mario.
Yeye alikuwa ameweka, sasa mimi nikawa nimependa. Kwa hiyo nikamwambia nielekeze wapi wanafanya hivi.
Na okay.
Kwa hiyo nilipoenda pale, yule jamaa akaniambia sasa mimi sikuweki kama Mario. Mimi nataka nikuweke uwe wewe.
Upendeze.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo pia ukimwangalia Mario ukiniangalia mimi tofauti.
Imekutoa lakini.
Yeah.
Okay. Okay, turudi kwenye kazi zako.
Yeah.
Hivi kuna changamoto gani kubwa sana ambayo ishakupitia wewe mpaka unafikia wakati huu hapa?
Ah, changamoto ziko nyingi. Nakumbuka wakati naanza ilitokeaga changamoto ya kutukanwa na Wolper, Jacqueline Wolper.
Yeah. Yeah.
Yeah, nilitengeneza clip ya yeye na Shilole.
Yeah.
And zile Wolper yupo na yule jamaa anaitwa Brown. Alafu Shilole sijui ndo alikuwa anaanza na Uchebe.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wamekick sana kwamba oh, vibenteni vibenteni, nikatengeneza clip pale. Basi Wolper bana alimind sana, alinichamba sana sana, akanitishia sana maisha.
Pole sana.
Asante sana.
Ukiachana na hiyo, ni changamoto gani nyingine ambazo umekutana nazo kwa ajili ya hii karakta yako ambayo unacheza ya kidadadada hii?
Changamoto nyingine ndo kama hivyo tu kawaida, yani kutukanwa mitandaoni, mtu unakuta anakutukana, anakuchukulia ndivyo sivyo, kwamba huu vipi mwanaume mzima unavaa madela, mwanaume unacheza kama mwanamke, huu vipi nini. Na kama sasa hivi nimenenepa kidogo, basi oh, umeanza kuota maziwa nini. Kwa vitu kama hivyo, lakini ni changamoto ambazo lazima ukabiliane nazo na lazima pia uzivuke ili uweze kufikia malengo yako.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi hapo kwenye kunenepa, kuna kipindi nimeona ile picha yako imetrend sana ile ya maziwa ile.
Yeah, ya maziwa.
Vipi ilikuathiri vipi ile ilivyo trend kiasi kile?
Mimi haiwezi kuniathiri kwa sababu nimeposti kwa kujisikia na ni kitu ambacho of course nimenenepa, Mungu anasaidia, nakula kupitia ninachokifanya ama jasho langu. Kwa hiyo pia unapokula kupitia jasho lako na unapo gain kitu kwenye mwili wako au kwenye maisha yako ni cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wataongea, ila kikubwa ni kumshukuru tu Mungu. Yeah.
Safari yako ya sanaa ilianzia wapi? Ulianzia tu huku Instagram ama labda kuna sehemu nyingine ulipita pita?
Mimi nilianza kiukweli, mimi nilianzia mitandaoni, ila mwanzo kabisa nilikuwa YouTube. Nilikuwa sipendi hata Instagram. Yaani nasema hivi kuna watu wanatumia Instagram sasa ya nini? Yaani hivi mtu kabisa unakaa unapoteza bandwidth Instagram. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nilianziaga YouTube, nilikuwa nafanyaga video covers za kina Rayvanny, nisha kufanya Rayvanny ilikuwa kwetu, nikafanya ya Rayvanny natafuta kiki, nikafanya ya Alikiba na Numziwanda, Numziwanda featuring Alikiba ilikuwa ni Jike Shupa. Sijui nikafanya na ipi tena, lakini kama nne. Na of course zilikuwa zinapata viewers ambazo yani basi tu, ila ilikuwa YouTube sana.
Kwa hiyo ilikuwa inalipwa channel yako eh?
Channel yangu kwa enzi zile ilikuwa ilipi kwa sababu pia ngoma zao jamaa walikuwa wameziwekea copyright, kwa sababu unajua mastaa. Kwa hiyo ngoma zao walikuwa wameweka copyright. Kwa hiyo ile pia iliniumiza mimi akili kwamba nafanya vitu vya watu vinaenda, inabidi nifanye cha kwangu hata kama kikienda kidogo, lakini kiweze kunilipa. Na ndio hapo nikaja na idea ya kufanya hiyo nini sasa, kufanya short clip ili iweze kunilipa mimi kama mimi. Yeah.
Kumekuwa na wasanii wengi sana wa comedy na tumeona jinsi gani ambavyo wanasota tangu miaka hiyo hawana maendeleo, lakini wewe tunaona kidogo una maendeleo.
Yeah, kweli. Yeah.
Labda unaweza ukatupa siri ya mafanikio yako, umepita njia gani kufikia hapo?
Yeah. Siri ya mafanikio unajua ni kufanya vitu wanavyopenda. Of course unajua kwenye maisha sio lazima ujue sana ndio uweze kufanikiwa. Unaweza ukajua kidogo lakini ukajua kucheza na target kwamba watu wanapenda nini, ama ukawajua watu wako kwamba watu wangu mimi wanapenda hichi. Unaweza ukawa na watu 10 afu ukajua watu wako wanataka mvua hii jamani inatuharibia.
Mtazamaji wa TripleMedia, mvua imetukimbiza kidogo na tumehamia huku sehemu ambayo kidogo tumekuwa salama. Hii hapa ni Zero Factor Exclusive na niko na DULLVANY leo bana. Hivi DULLVANY, watu wanapokupambanishaga wewe na Diamond wako unajisikiaje?
Kiukweli sijisikii vizuri kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na kitu chake.
Yeah.
Afu sasa ukiniangalia mimi na Diamond anavyofanya tofauti.
Yeah.
Alafu naweza nikasema yani tofauti.
Okay.
Yeah.
Tangu uanze sanaa yako hii ya vichekesho mpaka sasa hivi ni kitu gani cha thamani sana ambacho umeshakipata kupitia sanaa yako?
Viko vingi, ila Kikubwa mi nasema mashabiki, yani hao ndo wa thamani kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ninavyozidi kuwapata basi ndo nazidi kuona kweli nafanikiwa. Yeah.
Sawa, vitu vya thamani ya pesa?
Mashabiki pia thamani ya pesa, kwa sababu mashabiki wanavyonishabikia ndo yani wao pesa mpaka mimi napata pesa. Kwa hiyo wao wanavyokuwa wengi basi na mimi ndo na gain vitu vingi. Yeah.
Okay, unamiliki gari ngapi?
Gari ninayo moja.
Okay. Na umeshaanza labda kujenga, kumjengea mama?
Hivyo vitu sasa vikifika wakati yani tu wenyewe tu mtajionea, kwa sababu ni vitu ambavyo kiukweli haviwezi kujificha. Unaweza kusema ufiche ufiche, lakini haviwezi kufichika. Ni vitu ambavyo vipo na vinakuja.
Okay. Ya, vipi kwa upande wa mahusiano yako?
Yeah.
Uko single ama? Eh?
Hiyo swali.
Hapa leo ndo siku ya kuweka public, ajijue kama yuko peke yake ama wako wengi.
Mi Chogo, mi bado mdogo. Kwa hiyo mi bado mdogo, niko mwenyewe.
Una miaka mingapi?
Chogo mdogo, Chogo mtoto wa shule ya msingi, primary.
Primary ya.
Kwa hiyo mambo ya mahusiano kiukweli bado. Bado.
Huyu Chogo ndio mtoto mdogo. Vipi DULLVANY ana umri gani?
DULLVANY ana miaka 22.
Oh, miaka 22.
Yeah.
Na elimu yako?
Yeah. Elimu yangu ni nimeishia nini certificate kwenye chuo nasomea journalism. Nipo certificate.
Na bado unaendelea kusoma.
Bado naendelea kusoma ya.
Bana, huyu hapa ni DULLVANY na leo tuko hapa nyumbani kwao huku tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Sawa, kwenye ile character yako Mama Chogo, hebu tupe kidogo leo watazamaji wako waone ukiwaga live hivi alafu ukaingia kwenye scene inakuwaje?
Shoga yangu yaliyojili huko. Eti nasikia wamepiana magari.
Wakina nani?
Huyo mtu mwenyewe aliyompa mwenzake gari atembelea bajaji. Juzi nimemkuta kali yako sagula sagula na bajaji, ukatoe gari kweli la milioni 80 ukampe mtu mwenyewe atembelea bajaji.
Toba toba.
Uongo.
Wapi kina nani hao? Hauna utafuta kuchambua tena.
Ya, dada Bongo Movie. Makubwa jamani, nitakuja kusutwa mie nikimbie.
Unakuja kuchapwa.
Soda wangu usiyapeleke.
Haya hayafiki.
Una kifua?
Nacho.
Unacho?
Nacho sasa.
Na yule je kuzaa tarehe sawa na baba yake? Ya kweli hao mtoto kazaliwa wiki kaikwa kwenye kabati.
Shoga yangu. Basi okay, umezungumzia hilo swala la mtoto kuzaliwa kuwekwa kwenye kabati. Unaona hili swala ni kweli ama labda hapa kuna kidogo kafigisu figisu hapo?
Mimi nimetumia kama matani. Kwa hiyo hii ni chufani matani tu. Kwa hiyo siwezi kujua chochote
Okay. Sawa. Leo kuna show ya Diamond na pia kuna show ya Alikiba na umepewa mialiko kote. Wewe unaweza ukaelekea pande gani?
Nitaangalia kwanza ipi inaanza. Nitaangalia ipi inaanza, kwa hiyo naweza nikaenda hii, nikakaa nusu saa, nikitoka nusu saa nikaenda huko.
Na zote sasa zinaanza kwa wakati mmoja na zinaisha kwa wakati mmoja.
Zote zinaanza kwa wakati mmoja?
Na zinaisha kwa wakati mmoja.
Basi hapo.
Mbona umefurahi?
Ni kweli nitaenda show ya Diamond.
Aha.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
Diamond kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Yaani sana tunawasiliana, watu ambao tunawasiliana nini nini. Kwa hiyo hiyo itakuwa rahisi mimi kufika na kuweza kuingilia. Kwa Alikiba naweza nikafika ngaulizo wewe nani? Unafuta nini? Nataka nimepewa mwaliko kidogo kutakuwa na maswali mengi.
Okay, umeshawahi kufanya kazi yoyote na Diamond?
Yeah. Yeah, shai kufanya kazi naye nadhani kwenye Wasafi Festival mwaka jana nilikuwepo. And of course kuna kazi pia zinakuja nyingine, kwa hiyo watu tu wakae tayari.
Yeah.
Yeah.
Aha. Mashabiki wako wanakutazama sasa hivi na wangependa kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Ni kitu gani ambacho shabiki wako hajui mpaka leo hii kuhusiana na DULLVANY?
Kitu ambacho hajui kuhusiana na DULLVANY, mi bwana mpole sana afu na aibu.
Aha.
Yeah.
Kweli?
Mi mpole sana afu na aibu sana.
Mbona tunaona sasa umekuwa machachari sana kwenye hizi clip zako?
Pale si unajua nyuma ya kamera nini, ila tukionana hivi live yani ni mpole sana.
Na unaheshima sana.
Yeah. Sana.
Nimeona hilo leo. Hongera sana. Kwa sababu mastaa wengi sana wamekuwa wanavimba lakini wewe hauko hivyo.
Shukran.
Hongera.
Yeah, shukran sana.
Okay. So umesema sasa hivi uko single.
Yeah.
Vipi, una mpango wa kuwa kwenye mahusiano baada ya kipindi kipi?
Mi nataka niwe kwenye mahusiano kipindi ambacho tayari nishajijenga na mtoto wangu yani hata nikimpata, kwa sababu kuwa kwenye mahusiano sio kitu kigumu, ni kitu rahisi sana.
Yeah. Yeah.
Ila ukiwa kwenye mahusiano la muongezeke kidogo, muwe wawili labda na mimi, mama mtu na mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo sitaki kutengeneza mazingira ya mwanangu kuja labda kupata tabu. Kwa nataka nikizaa mwanangu kama hivyo waishi South Africa, waishi wapi wapi hivyo kama wakina kaka zetu hao.
Okay, naona unafuata nyayo.
Sawa. Wewe uko kwenye sanaa ya comedy na kwenye comedy pia kuna wasanii wengi wengi hivi. Vipi mnashirikiana vipi na wasanii wenzako? Na tukienda direct, nimzungumzie labda kwa mfano Ebitoke, wewe unashirikiana naye vipi labda?
Mie Bitoke si kiukweli sijawahi kushirikiana naye kwenye chochote, ila ni mtu ambaye tukionana, yani of course tunacheka, tuko poa. Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na wengine kina Diamond na nani? Maana watu wakishaanzaga kupambanishwa wanaanzaga kuweka bifu la ukweli. Vipi kwa upande wako wewe na Diamond mna uhusiano kiasi gani?
Mi Diamond sio mwanangu na hakuwahi kuwa mwanangu, na mara nyingi tunakutanaga tu kwenye kazi, and before tulikuwa tuna share management, mi na yeye, yeye akaja akatokaga. Baada ya kutoka akarudi, mi nikatoka kwenye ile management kwa sababu kuna vimaneno vilitokea. Kwa hiyo vikaa kidogo, yani havikuwa maneno mazuri.
Okay.
Kwa hiyo mi na pale na Diamond ndo ikawa basi, yeah.
Basi. Na kwa hiyo haikuwa bifu lakini.
Mi sio mwanangu, kwa hiyo sikuwahi kuwa na beef naye kwa sababu hakuwahi kuwa mwanangu.
Aha.
Yeah.
Ni moment ipi ngumu sana ulokutana nayo location ukasema hapa mimi jamani natamani hata niache kabisa kuigiza?
Bana, nilikuwa na shoot clip moja hivi, ilikuwa clip ya yani nini wanahitaji passport size. Unajua bana, kwenye passport size huwezi ukaachwa umetokea sura vizuri. Yaani yule mpigaji mpaka utokee vibando akwambie hii picha ndo nzuri. Kwa hiyo ile clip nilikuwa naishoot, kwa hiyo sikuweza kuimaliza na sikuwahi kuipost kwa sababu mimi mwenyewe tu ilikuwa inanichekesha. Kwa hiyo sikuwahi kuipost na wala sikuwahi kuimalizaga kuitengeneza. Kwa kila nikikaa location nikitaka kuishoot, yani nashindwa, nakuwa nacheka sana.
Sasa huoni kama hiyo ingetupa furaha zaidi sisi mashabiki?
Sana, lakini sasa ndo nashindwa kuitengeneza.
Kwa nini?
Yaani ina sizoei.
Aha.
Unajua ile kwenye passport size nakwambia sijui kichwa hapa kimepinda ika hivi, sijui kurekebisha uso kaa hivi, kaa hivi, ndo nakwambia hiyo picha ndio inatoka vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inakuwa kidogo changamoto.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi cha mwanzo wakati unaanza kufanya music, nimekufuatilia muda sana. Kipindi kile ulikuwa unasema unafanya cover za Rayvanny kwa sababu unampenda na ulikuwa pia unafanana naye. Vipi mashabiki zako wanakuambiaje kuhusiana wewe kufanana na Rayvanny?
Sasa hivi wananisema, yani sasa hivi ukiposti tu hapa wewe hapa Rayvanny, hawa yani hawakubali.
Hawataki.
Wakati mwanzo wao wenyewe ndio walikuwa wanakubali. Kwa hiyo hivyo tu, unajua Instagram bana, kila mtu ana mood yake.
Yeah.
Na kila mtu wa Instagram yani unajua kuna mwingine sio kwamba ana nia ya kukutukana, ila atafanyaje? Ni lazima akutukane ili at least apate hata watu wawili wa kumfungua huyu nani?
Okay.
Anafanya nini? Kwa hiyo sote wanakutukana basi wanataka, wengine wanakutukana imradi kuweza na wao kujipush kidogo. Kwa hiyo hivyo.
Vipi kitokea leo mtu anakuja kwako kwa sababu ameshakuona wewe ni star mkubwa na akaomba msaada. Bwana, mimi nataka nitoke, unaweza kumsaidia kwa njia gani?
Mi kikubwa of course wanakuja wengi, vijana wengi wanakuja wananifuata. Ila kikubwa nawaambia yani kuwa wewe, unajua kushikwa mkono sio vibaya. Ila ukianza kujionesha na watu wakakuona, yani inaleta maana zaidi kwamba pia hutochukuliwa vile ambavyo watu watakavyochukulia mpaka usaidiwe ndo utoke. Kwa hiyo ukianza mwenyewe, of course ukionesha yani kile ulichonacho inakuwa ina matter zaidi. Sio unakuta mwingine anakuambia mimi nataka sijui nifanye hichi na hichi na hichi, nataka nifanye clip kama wewe. Naambia sawa, nionyeshe kazi zako. Hana, au bado sija, sio unatakaje, nataka tu niweke kwenye scene. Naambia hiyo inakuwa ngumu. Kama kweli una hicho kitu na unakipenda, anza. Watu mbona wapo wengi ambao wanaweza kukutazama na kupenda, yani unaweza ukawa hata the best kuliko hata mtu unayemfuata. Kwa hiyo napendaga kwanza watu waanze, waonekane, sio waonekane wajulikane, waonekane, alafu hata ukija kumsaidia unajua tu unamsaidia kidogo. Kwa sababu mtu akiwa bado unaweza ukamsaidia, lakini pia msaada wako unaweza usifanye kazi kutokana na yeye kwamba yani inakuwa ngumu bado.
Okay. Bado. Okay.
Yeah.
Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa, una jina, una brandi, una mpango gani kufungua labda kampuni yako ama lebo yako ukawapa kazi vijana?
Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati. Na wakati ukifika basi kila kitu kitakuwa sawa. Of course sanaa yetu inalipa, lakini vitu kama kampuni, vitu kama nini ni vitu ambavyo inabidi mtu ukae chini ujipange sana ndio uweze kuvifanya. Unajua kuna kaka zetu wasanii wakubwa, lakini wanafanya kitu tu kwa sababu yani fulani kafanya. Unakuta mtu anaenda kuzindua movie cinema, yani movie na quality 360. Bado still anaenda kuizindua, ambayo hata kwenye sijui Nokia Torch inaweza ikaplay na chenga. Sasa ile ndio maana unakuta vitu vinakuwa sometimes watu wanachukuliaga vitu vidogo kwamba wasanii wa maigizo au wa kuchekesha au hata wa movie hawana chochote.
Unakuta mziki sasa hivi ndo unathaminika. Ni kutokana na sisi wenyewe kwamba hatuthamini kile kitu chetu. Unakuta kama hatuko serious au sijui kuna nini, ila tukiwa serious kila kitu basi kinawezekana. Na kujipanga, sio kuwa tu serious, kujipanga kwamba ujue bwana time yangu sasa hivi ni kufanya clip za hivi, na ikifika hapa nita upgrade, nitakuwa hapa, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wengi hiyo kidogo inakuwa mtihani. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee.
Kwa mimi lakini ndo ninavyoona.
Lakini tutegemee kwamba ipo siku moja.
Of course mimi nadhani hata kabla mwaka huu haujaisha naweza nikafanya movie, naweza nikatoa ni movie yangu mimi mwenyewe, kwa sababu umeona kuna series naifanya inaitwa Bad Boys.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niko mimi na Patrick Kanumba.
Okay.
Yeah, na inafanya vizuri sana YouTube.
Kabla hujaenda mbali, nimemwona Patrick, unaweza ukatuitia kidogo hapa?
Yeah. Yeah, yupo.
Okay, basi tunaomba tuitie mara moja.
Ochu, njoo mara moja. Kwa hiyo unaona kwa vitu vinaenda hivyo.
Okay.
And nadhani kabla mwaka hujaisha pia kuna movie yetu.
Ile issue ile anaisimamia nani au ni nyinyi wenyewe?
Of course ile issue ni sisi wenyewe 100%.
Okay.
Yeah, ila yani sisi wenyewe.
Inawalipa vipi ile?
Yeah, inatulipa kupitia YouTube kama vile tukipost nini, tunaona tumeingiza ngapi, tunafanyaje, tuna nini nini hivyo.
Naona mmekuwa na ukaribu kidogo. Mmeanza lini na kiajaje? Ni sijaelewa kwa sababu wewe ni mchekeshaji na yule pia ni mwigizaji.
Yeah, sure. Kiukweli wakati huyu Othman anafanya vile na Kanumba, mimi nilikuwa mdogo mdogo fulani kama yeye tu.
Yeah. Yeah. Kama yeye.
Yeah, nilikuwa mdogo mdogo fulani. Sasa nilikuwa napenda, unajua, yani natamani siku moja huyu jamaa aje kuwa mshikaji wangu. Yani nilikuwa na kitu yani natamani nionane naye, nilikuwa namwangaliaga angaliaga Facebook nini unajua, ila kumtext nikawa nashindwa, nikasema, huyu bwana wa star, mastar, huwezi ku from nowhere tu kawa text nini. Ila nikawa napenda na nikajaribu kufanya ndo kama hivyo kwenye video cover. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni iftar, tulialikwa iftar na media moja. Ndani pale ndio ilikuwa first time kuonana.
Yeah.
Alivyoniona ndani aliniita, Dully, bwana 1 2 3, nikamwambia da mwenyewe nakubali kishenzi. Sasa itabidi tufanye 1 2 3.
Okay.
Tukakaa kweli chini tukamwambia bwana itabidi tufanye idea ambayo inaitwa Bad Boys.
Yeah.
Bad Boys ni vijana fulani wa mjini ambao wanaishi kama mastaa, wanafanya vitu ambavyo mastaa wanafanya. Una star anaweza kuingia kwenye duka lako, ukionyesha tu umempenda basi umeumia.
Mhm.
Kwa sababu anaweza kwambia nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo, ukampa yani kwa mapenzi.
Yeah.
Nitakufanyia bomba moja la tangazo, mimi nikipost tu kwenye page yangu pale watu watakuja. Sawa, unampa. Kwenye kupost sasa inakuwa mtihani.
Yeah.
Kwa hiyo tukachukua zile changamoto tukasema hizi tusifanyie kitu.
Okay.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo ndio hiyo Bad Boys ipo hivyo.
Sawa, mtazamaji wa Triple Media bwana, kwenye Zero Factor Exclusive niko na DULLVANY hapa, lakini tumemwona pia Patrick hapa, tukasema hebu kwanza tuunganishe ili tuweze kupata kitu ambacho wanakifanyaga kule kwenye Bad Boys. Patrick. Yeah, fresh juu tu. Ngoja nikupishe hapa, mimi nitasimama. Unaweza ukakaa, manake umekuwa mrefu kweli kweli.
Tall.
Tolu.
Jibu tu.
Sawa bwana, mtazamaji wa Triple Media, Patrick ameshafika hapa na tutapiga naye pia story mbili tatu. Mambo vipi Patrick?
Mambo mazuri kabisa, nashukuru Mungu.
Nakuona, unajua Patrick, wakati mara yangu ya mwisho kukuona ilikuwa ni Sinza, ulikujaga kumuona kakako, ulikuwa kadogo, lakini sasa hivi umekua sana. Hongera.
Da nashukuru, miaka inaenda sana.
Vipi sasa hivi umefikia elimu kiwango gani? Maanake kipindi kile ulikuwa primary.
Ya, sasa hivi niko chuo.
Na unasomea nini?
Ushawahi kusoma kweli kaka?
Nipo chuo bana, ya, tupo chuo sasa hivi.
Mbona DULLVANY hapa anatuzingua, hujawahi kusoma vipi?
Hamna, na mimi nasoma bana.
Unasomea nini?
Kwenye rekodi ya maisha yake sijui.
IT.
IT.
Ya.
DULLVANY wewe, vigumu eh? Nataka mje mtu haki.
Hapana.
Maana inasifika kwamba ma IT ni mahackers.
Yaani ni kozi ambayo inataka tufanye wenye akili na urefu pia.
Akili ya. Na IT na urefu vinaingilianaje?
Yeah, so yani akili, unajua mtu kiwa mrefu unakuwa na akili fulani.
Lakini najua mtu ukiwa mfupi ndo akili zako zinakuwa vizuri. Kwa sababu ule ufupi akili zinakuwa zinajaa, mrefu kidogo akili zinaweza zikaenda miguuni.
Yeah, okay.
Yaani ukazikanyaga kanyaga ukazidestroy. Kwa hiyo ukiwa mfupi akili zinacheza hapa tumboni juu, tumboni juu, hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unavutia kamba upande wako. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Yeah,
Wewe akili yake si unaiona tena anavyoongea.
Mimi naiona.
Hajapona. Haiko sawa ndio.
Alikuwa anaumwa nini huyo?
Ndio hicho tena kitu cha akili.
Kuna kitu gani?
Basi wakini wanasema akili ni nywele na yeye anazo nyingi.
Yeah.
Unakubaliana na hilo kwa hiyo?
Yeah, ni kijana mzuri, mtiifu, mwenye kazi.
Sawa. Okay. Vipi tangu Bwana Kanumba, marehemu Kanumba afariki, vipi game yako umekuwa unaendeleaje labda?
Tunashukuru Mungu. Kidogo tulikuwa nipo kwenye mambo ya masomo zaidi, lakini nashukuru tuna project na ndugu yangu hapa, so to Bad Boys kuna nyingi.
Yeah.
Yeah.
Lakini mama yako pia nafahamu kwamba ni mwigizaji na ni mtu wangu wa karibu pia. Vipi kuhusiana na movie zake, labda kama ameandaa ama anapokwenda kushirikishwa, waga kuchukui labda mkafanye wote?
Hapana, kwa sababu yani uwezo ukaambiwa unajua kutangaza afu je na mtangazaji mwenzio mwingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kazi kama ikitokea ikiwa inanihusu mimi basi tunaweza tukaenda wote. Kama inamhusu yeye anaenda peke yake.
Na hujawahi kufikiria labda siku moja na wewe uje kuwa mtu mkubwa kama mama vile? Maana mama tunajua ni mkongwe, Hidaya Njaidi. Kama ulikuwa hujui, exclusive ni kwamba Hidaya Njaidi ni mama mzazi wa Patrick, right? Okay, hujawahi kufikiria labda siku moja na wewe uje kuwa mtu mkubwa kama mama?
Kabisa. Nishawahi kufikia lakini sio kama mama. Mimi nataka niwe kama mimi.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa sana. Sawa, vipi mahusiano yako na Jennifer? Maanake tangu kipindi kile cha Kanumba mpaka sasa hivi tunaona kidogo kama hatuelewi elewi. Vipi hapa kazi?
Si ndugu tu wa kawaida, marafiki, yeah, kaka na dada, fresh
Okay. Yeah. Kwa hiyo huwaga mnakutana nini, mnapiga story?
kabisa.
Na mara yako ya mwisho kuonana na Jennifer ni lini?
Vipi mzee?
Anaitikia.
Yeah, eh?
Mbona kama kuna saini sijazielewa elewa.
Napenda.
Lili.
Na anaitikia, ni majibu yake mazuri.
Unapenda nini Dullvani?
Yeah.
Unajua?
Okay.
Ni support.
Au kuna kitu behind unakielewa?
Hapana, hamna kitu.
Hamna chochote.
Hamna.
Ndugu wa damu.
Ndugu.
Okay. Ndugu wa damu. Lakini Jennifer na wazazi wake.
Sasa kwani ndugu wa damu vipi? Yaani sisi wewe Muislamu yule. Kwa hiyo sisi Waislamu ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja.
Muislamu ya. Wote ni ndugu.
Sisi ni ndugu wa damu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu neno moja kubwa konki kwa DULLVANY hapa.
Neno moja kubwa.
Konki yani kwa DULLVANY.
Kila la kheri kwenye kila anachokipambania, kwenye kila anachokiomba.
Okay.
Yeah, Mungu.
DULLVANY, na wewe neno moja kubwa konki kwa Mr. hapa.
Kila la kheri kwa kile anachokifanya na kile anachokipambania, IT ifanye vizuri.
Okay. Okay.
Hivyo.
Unafikiri mwisho wa IT ni nini? Sio kwa haki watu kweli.
Hamna.
Afu zile akaunti za Patrick Kanumba sio zako zile, maana ziko nyingi afu zina followers wengi. Sije kawa wewe unajihaki haki.
Wewe unajua.
Waambie watu hawajui.
Bwana, zile account sio zangu.
Okay.
Sio zangu kabisa. Mimi account yangu ni Othman Jaidi 1. Yaani ukiona account ya DULLVANY utanipata na mimi hapo hapo.
Na kwa hiyo kwako sio Patrick Kanumba.
Zile zote zile sio. Zile zote sio.
Aha.
Zile fake fake.
Basi sawa bwana, nilikuwa pande za Tabata huku nimekuja kumtembelea DULLVANY, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na Mr. hapa. Jina linanitoka kiapo. Patrick, ya Patrick. Bwana, naomba nimnipigie kidogo kimoja tu chochote kile yani cha Bad Boys. Najua ni wasanii wabunifu.
Zile nguo sisi mi zile nguo mi sirudishi. Kama tukashatoa nguo, tushapendeza, shughuli imeisha, mambo
Kwa mfano Dula, Dula, tulia bwana, usifanye hivyo.
usinitulize.
Dula, sikiza. Hii nguo umesikia hii nguo?
Aha.
Hii nguo mimi ndio hii imenipendeza ndio.
Sana.
Lakini sasa ataniona nayo nje.
Basi si ametupa mwenyewe kwa mapenzi yake. Yaani mtu sisi tumeingia dukani kwake. Kwanza tulikuwa tunataka tununue. Dada mwenyewe kalopoka, oh nawapenda nini, kwambia tunakupenda pia, tupe zaga. Yale maneno tu ya kupata vitu.
Si umeona kile ninavyokuambia?
Kweli mtu mrefu.
Au utoe wewe ndio uko sawa.
Haiko sawa.
Kwa sababu umevaa afu bado unataka kupiga tangazo, maana yake nini? Ishaisha hiyo.
Bwana mtazamaji wa Triple Media, DULLVANY anakuambia imeisha hiyo, na mimi kwa usemo wake naomba nihitimishie hapo. So bila kusahau nilikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakusababisha wewe kupata vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua. Mawasiliano yao yatapita hapo kwenye screen yako. Lakini mimi ni Angel V, lakini nilikuwa na DULLVANY Instagram, kwa ambaye hajakufollow anakupataje?
Mimi unanipata kama DULLVANY, DULLVANI.
Okay. Okay.
Yeah, DULLVANY haina chochote ila soon tu itakuwa verified.
Sawa na wewe.
Othman Jaidi.
Hamna underscore, hakuna nini?
Amna.
Okay, so cha mwisho cha kumaliza.
So one. So one.
Yeah, Othman Jaidi 1.
Anajisahau. Si mzima, akili ziko miguuni anzikanyaga. Usifanye hivyo.
Basi sawa, neno la mwisho la kumalizia na kuwaaga watazamaji.
Kikubwa sisi tunawaambia tunawapenda sana na waendelee kutusupport kwa sababu sisi bila wao, wao bila sisi.
Okay.
Wao bila sisi.
Unaambia hivyo mabosi. Una adabu.
Sisi.
Sisi bila nyie si lolote, si chochote.
Okay.
Kwa hiyo support yenu, mapenzi yenu, mapendo yenu ndio yanafanya sisi tunaweza tukala, tukajichekesha hapa,
Tukafanya interview kama hivi.
tukaota, tukawajua interview kama hivi, tukaota mnavyotusemea, yote hivyo ni nyinyi.
Okay.
Tunawapenda sana kiukweli, yeah, sana.
Okay. Sawa. Basi mpaka wakati mwingine, acha mimi nikuage. Bye.